Ibada inaendelea, kuna wakati baba alisema kwamba anaona mtu ana shida katika tumbo. Ghafla mimi nilikuwa pale nyuma, shemasi mkuu akanifuata, akaniambia, Eliza ni binti yako? Nikamwambia ndiyo. Akasema nalia sana, tumbo linamuuma, ana shida ya tumbo. Nikamwambia hapana, hajawahi kuniambia kama ana tatizo la tumbo. Kweli tulikuja tukambeba tukampeleka kule nyuma. Baadaye baada ya maombi ya kuombea wagonjwa hapa, naye tukambeba tukamleta hapa mbele akaombewa. Ibada ilivyoisha tukarudi nyumbani. Tulivyorejea nyumbani, nikamtuma dukani akanunue mahitaji. Nilimpa hela kamili ambayo najua inaisha. Lakini nilishangaa alivyorejea ameniletea chenji. Nikamwambia mbona umerudisha chenji? Akaniambia, dada, kwani umeniagiza nini na nini? Nikamwambia vitu nilivyomwagiza. Akaniambia basi nimesahau, ila tumbo linaniuma sana. Nikamwambia pole. Mimi nikaingia zangu jikoni nikaendelea na shughuli za kupika. Sasa wakati napika, mtoto akawa ameenda chooni. Nikamwambia umemwambia dada? Akasema hapana. Nikamuita Eliza, akaniitikia tu lakini hakuja. Mimi nikaendelea, ikabidi niende nikamhudumie mtoto. Nilivyotoka nikarudi. Ikabidi nimfuate. Kwa nini yani ameitika afu hajaja? Sio kawaida yake kwamba umemwita afu asije. Ikabidi nimfuate, nikazunguka nyuma nikamkuta ameinama chini. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia dada, natapika, lakini natapika viwembe. Kweli nikaangalia mwenyewe nikashtuka, nikaogopa. Nikachukua simu nikampigia baba. Nikamwambia baba, Eliza anatapika lakini anatapika viwembe. Baba akasema namtuma mchungaji Musa anakuja hapo sasa hivi. Kweli baada ya muda mchache mchungaji Musa alikuja na alimkuta pale pale Eliza alipokuwa ameinama. Akamwombea. Wakati anamwombea, ghafla akatapika kipande cha chupa. Kusema kweli mimi nilitaka nikimbie, niliogopa. Sijai kuona mtu anatapika. Yaani nilikuwa naonaga tu kwenye TV, sijai kuonyeshwa hivi live. Yaani ndio niliona akatapika kipande cha chupa. Akaombewa pale.
Kipande kikubwa.
Kipande kikubwa. Ni kikubwa ambacho kwa macho ya kawaida, yaani useme kwamba kipite kwenye koo.
Umeleta? Eh? Mbona hujaleta kwa ajili ya ushuhuda? Umevitupa? Hii ni special. Yale mambo yaliyofunguliwa namna hii itashuhudiwa tu mbele ya mchungaji. Amen.
Ilivyotoka kile kipande, akaendelea mchungaji akaendelea kumwombea. Baadaye akafunguliwa, akatulia, akasema tumbo limeacha. Mchungaji akarejea nyumbani. Ilipofika mida saa 12 baba akanipigia simu, Eliza anaendeleaje? Nikamwambia anaendelea vizuri tu, na tuko hapa mezani tunakula. Baba akasema nilitaka nije kuwaona, ila kama anaendelea vizuri wacha mimi nirejee nyumbani. Tukamwambia sawa. Tumekaa, mimi nikaa nimeenda kwa mamangu pale jirani. Sasa nilivyorejea nikamkuta Eliza ameinama.